Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu wa Simanjiro. Hata kama utameza Tanzanite itaonekana, kama utaivaa kwenye kiatu ionekane, ili Tanzanite yote inayochimbwa hapo serikali ipate royalty yake na mchimbaji naye akapate pesa yake. Na tunataka soko la Tanzanite liwe hapa Simanjiro wala lisiwe Arusha, ili wanunuzi wanaotoka Ulaya, wanaotoka Marekani, wanaotoka India waje wanunue hapa Simanjiro, kwa sababu njia ya kufika Simanjiro ni nyepesi. Akija na ndege yake apaki kwenye uwanja wa Kia, achukue magari yake, barabara ni lami. Akija hapa, wananchi wa hapa watafanya biashara. Gesti atalaza wageni. Masai aliyechinja mbuzi watakula mbuzi ya hapa. Anayetaka nyama atanunua hapa, ili bei ipande juu ya nyama na kadhalika, wananchi wapate utajiri wao wa mali waliopewa na Mungu. Sababu kubwa ya kuweka uzio, kisha mali hii isiende ovyo ovyo. Haiwezekani mtu anachimba kula anapewa hela tena kidogo tu, halafu nakuta mali inakwenda kuuziwa nchi nyingine. Hii mali Mungu aliamua iwe Simanjiro. Kwa hiyo ninajua vyombo vya ulinzi vimenielewa, na kazi ya ujenzi ianze mara moja. La pili, ninafahamu palikuwa na hatua kadhaa ambazo zilikuwa zimeanza kuchukuliwa kwa wawekezaji kama njia ya kupata information vizuri, na vipongeza vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa sasa hivi wale waliokuwa wanahusika katika kusaidia kutoa information hizi muwaachie wale ambao ni muhimu, wakae na ile tume ya kujadili madini inayoongozwa na Profesa Kabudi, waipitie mkataba ule, waurekebishe, wasaini upya, ili percentage kubwa ya fedha ibaki.